Unajua imefanyiwa kazi kweli.
So hii takwimu inatusaidia sasa katika kufanya ile implementation ya zile sheria. Kwa mfano sasa tumepata mwamba unavuliwa sana na watu wengi. So tunaweza kuweka hiyo sheria kwamba sasa imefika wakati sasa huu mwamba tupumzishe, wavuvi watumie mwamba mwingine kwa ajili ya kwenda kutafuta riziki yao.
Tunapima sasa.
Kupitia hiyo takwimu ikaweza kuja na hiyo management plan ya kwamba tunafaa tuweke hiyo tengefu ya pweza. So hiyo ilitusaidia kujua kwamba katika hiyo miamba kunapatikana pweza tena wadogo wadogo. So BMU ikifunga hapo mahali kwa muda wa miezi 3, wale wavuvi watakuwa wanaenda kuvua na wanapata pweza ambao wamekomaa vizuri, na wakiuza wanaweza kupata ile pesa ambayo ni nzuri katika kujikimu.
Data imetufanya na imetuwezesha kuwa uvuvi haramu unaweza kupotea, kwa sababu katika kuchukua takwimu wale data collectors katika BMU yetu huwa tunawaeleza kuwa wale wavuvi ambao wanakuja wanatumia zile spear guns ambao ni uvuvi haramu wasiweze kuwachukulia samaki wao kwa sana, ama pengine pia hata katika sheria, katika afisa wale samaki ambao wametobolewa sana sana huwa hawatakikani. Kwa hiyo data collectors wametusaidia na kuhamasisha wavuvi, na wavuvi wenyewe pia tunawahamasisha katika mikutano yetu kuwa samaki hawatakikani kutumiwa kwa kuvuliwa kwa nyenzo ambazo hazitakikani.
Having known from their data that actually this area is a good habitat for octopus, they were able to close and solve the problem of declining sizes. And that's how one classical case of how we have used catch data to advance fisheries management in our community.